Sasa H Baba, Wema Sepetu kwa miaka mingi hana mtoto, unamsaidiaje?
Wema mimi nifanya na interview kubwa sana. Dada yangu mimi nampenda sana dada yangu, nampenda sana. Nilimwambia ukipata kijana ambaye yuko vizuri unapata mtoto. Na sasa hivi yupo na Whozu. Whozu ni kijana ambaye ana nguvu zake. Kwa sababu katoka juzi kutandika mtu 7-0. 7-0 unajua maana yake?
Sielewi.
Kaleta mtoto tayari. Kwa hiyo akija huku bado nguvu zile zipo, anaweza akabadilisha matokeo. Lakini akishindwa na akishindwa kabisa. Kwanza nimesikitika sana jina langu ndo kampa Whozu. Mimi ndo Chibaba mwenyewe. Mimi ndo Chibaba mwenyewe sababu mimi ndo Chibaba mwenyewe sababu Wema alikuwa hawezi kutamka Chibaba.
Wewe
Kwa hiyo Chibaba wangu, Chibaba, Chibaba. Nimekaa juzi. Eti nashangaa tena. Chibaba kawa Whozu. Sasa mimi nitafanyaje tena? Ye Chimama, lakini mimi nimebariki. Lakini nataka nikwambie madam, mimi ndio Chibaba mwenyewe. Ulishindwa tu kutamka Chibaba ndio ukasema Chibaba. Sasa Chibaba kweli kapewa Whozu. Niliumia, niliumia sana.
uliumia sana.
Ila nabariki upendo wao na mapenzi yao, na wabariki kwa sababu unajua mwanamke akiongea hisia zake kwamba kusema nilikuwa siko sawa, sasa hivi niko na mtu niko sawa. Mheshimu hilo. Uweze kumwona mtu yuko sawa lakini akiongea hisia zake kwamba sikuwa sawa, heshimu sana hicho kitu.
Ile kapo unaionaje?
Kapo yao nzuri sana. Nzuri sana. Kapo ni nzuri sana sana kwa sababu inakuja vizuri. Haina mbwembwe nyingi na madam kama unavyomjua akipenda kapenda. Na hajawahi kupenda mtu akawa sio maarufu. Unakuwa sio maarufu lakini akiongeza nguvu zake unakuwa maarufu zaidi. Mimi naumia tu jina langu lile Chibaba ndo kapewa Whozu. Ndicho ni kilichoniumiza mimi. Unajua Chibaba ni Chibaba. Wema madam alikuwa hawezi kutamka Chibaba.
H Baba
Akaita Chibaba wangu uko Mwanza basi ukija uje unisalimie. Nenda namsalimia madam wangu sababu mimi Wema ni mshikaji wangu tokea kitambo.
au ulichelewa?
No. Mimi Wema ni yani mimi ni mwanamke ambaye mimi namheshimu sana, dada ambaye namheshimu sana. Yani mimi ni mshikaji wangu sana. Mimi kwa naenda kwa Wema nakaa nakula. Napiga tu simu, madam, njaa.
H Baba mtu anatokea.
Chibaba mtu anatokea. Sasa leo Chibaba kapewa mtu mwingine imeniuma. Yaani nimesikitika za huyu Whozu huyu ana bahati. Ana bahati sana. Ana bahati sana. Kwanza kupendwa na Wema ni bahati. Kwa Whozu ana bahati. Mimi nataka tu niseme tu ile kapo yao ni nzuri lakini Whozu nirudishie jina langu. Chibaba ndio mimi. Wewe ni Whozu baba.
Ila wewe
Mimi ndo Chibaba. Hetumwite nini? Whozu Zubaba. Wema badilisha jina. Whozu usimuite Chibaba.
Chibaba,
Muite Zubaba. Yaani ile Whozu Zubaba. Chibaba niachie tu mimi ambao ndo Chibaba. Mimi ndo Chibaba mwenyewe jamani. Mbona mnanionea? Wewe Chimama sawa. Lakini mimi ndio Chibaba mwenyewe, ndio Chibaba. Ulikosea kutamka madam. Basi fanya hivyo jina langu tu lirudi, afu je muendelee. Huyo ni Zubaba.
brand yako ibaki pale pale.
Au tumuite Ubaba. Hebu Zubaba, Ubaba, lipi zuri?
Zubaba.
Zubaba. Aitwe Zubaba. Kwa mimi ndio Chibaba mwenyewe. Nilisikitika kuona watu wanasema Chibaba wa watu, Chibaba ndio mimi, msihangaike. Chibaba ndio mimi. Chibaba, madam alikuwa anashindwa kutamka Chibaba, akawa anatamka Chibaba. Sasa Chibaba akapewa mtu mwingine. Na mimi narudia kusema madam wewe ni Chimama, mimi ndio Chibaba. Huyo ni Zubaba.
Imeisha hiyo.
Sasa si ndio sasa ngome mimi ndio Msukuma OG mwenye jina lake.
H Baba, turudi kwenye maisha yako ya kawaida. Mimi sijawahi kuacha kukuona ukiwa unang'aa. Kila siku unang'aa. Sasa hivi naona unavaa vitu bring bring. Hayo yote ni matokeo ya wapi?
Diamond huyo, Simba Dangote Platinum. Watu wakae wasubiri goma la H baba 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 na Diamond. Hiyo ndo habari mpya sasa nikwambie.
Linatoka lini?
Dunia ishatikisika mpaka sasa hivi.
Ndio umetiza.
Imekamilika 40%. Na Simba aliniuliza unataka kufanyia studio gani? Chagua, unataka kwenda Ufaransa, unataka kwenda wapi? Kwa kuna vitu mtakuja kuviona tu. Nikamwambia Simba usifanye hivyo. Yaani kuna watu watapigwa shoti za miguu watashindwa kuimba mziki. Tupige goma letu tumalize.
Sasa hivi H Baba havai vitu vya gharama kiasi gani au havai vitu vya chini ya bei gani?
Mimi huwa ni mkweli. Cheni hii kaniletea Nasibu. Shati hili mimi nimenunua tu buku 4. Ili shati ninunua 4,000 na Pete hizi Unasibu Abdul aniletea kutoka London, kipindi kaenda UK alininunulia hizi akaniletea. Brother pendeza, brother ng'aa, brother shine. Hivyo yani anapenda mimi nipendeze. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda mafanikio ya kila mtu. Nasibu ndio kijana pekee anayependa mafanikio ya kila kijana mwenzie. Ndio maana yoyote aliyoko kwa Nasibu lazima awe maarufu, hata awe mlinzi wa getini. Achana watu wanalazimisha eti huyu mlinzi wa getini anaitwa fulani, usilazimishe. Watu ni maarufu tu. Huwezi kufanya kazi Wasafi afu kawa una jina. Huwezi kuwa karibu na Diamond afu usiwe na jina. Kuna mpiga picha alikuwa pale. Sasa hivi chali. Kwa sababu ya nini? Diamond ana nguvu. Diamond anamshika mtu yoyote anakuwa mkubwa. Wewe una tu siku tukatamka bana mwenye Mwanza yake H Baba. Siku hiyo hiyo tu H Baba kawa mkubwa. Dili za matangazo kibao pale pale kwanza. Nikapata dili ya Mara Auto Garage ambayo iko Mwanza.
Simu zinaita.
Simu ni kibao. Hiyo Mara Auto Garage ni garage kubwa jijini Mwanza, ndio kupiga rangi mani pale pale kwa sababu ya Diamond Platnumz. Huku na Wasafi Bet mkwanja kila bet. Juzi hapa duka la viatu hapo town hapo balaa tupu. H Baba H Baba. Bado sijui. Sasa kwa nini watu wengi wananifuata mimi kunipa barosa? Mimi ni mstaarabu. Mimi sina makeke kama yule ndugu yetu mwingine. Mambo ya kuchunguza maisha ya watu masebleni yanakuhusu nini?
Mwijaku huyo.
Hata ubalozi wenyewe unaukosa. Masebleni kwa watu kufuata. Unafuata nini wewe kama balozi? Usishinde kwenye masebule ya watu kama balozi. Balozi unasimama kama balozi.
Barozi,
Unasimama kama balozi. Sebule za watu ziache.
naona lenji kali mzee wangu. Imetokana na Wasafi Bet.
Sio unauliza swali, pigia mstari. Sema Wasafi Bet, mkwanja kila bet, sio range tu. Sema nyumba nyingine nimemaliza Mwanza, tena mtaa ambao kiwanja haupati chini ya milioni 150 mpaka 200. Eneo hilo tukujenga kiwanja upate sio chini ya milioni 200 mpaka 150.
Hiyo ni nguvu ya WCB.
Sasa hiyo ni nguvu ya chama kikuu WCB, chama la wana. Sababu Diamond mimi hata leo hapa namsubiri arudi.
Imetoka South.
Nilimpigia simu kabana Nasibu na shida kidogo. Akaniambia shida gani kakangu? Wewe niambie tu, nishakwambia natoa maelekezo tu. Nikamwambia na shida kidogo. Kakangu, niambie, natoa maelekezo moja kwa moja. Nikamwambia bana, wewe unajua kuna mambo natakiwa niweke sawa nini fence na nini. Asero la kuuliza. La kuuliza. Nikapewa maelekezo. Nyoka kwa fulani, chukua mzigo, kamalize. Sasa kuna nini kingine? So Diamond anapenda maendeleo. Unajua unapokuwa karibu na Diamond afu haufanyi maendeleo, unamshushia heshima yake.
H Baba, mimi nataka tumalize kwa
Kwa sababu ana nyumba zaidi ya 60, 100, ana majumba mengi. Juzi kanunua plot kubwa baharini hapo. B3 na point kanunua. Sasa heka 3 baharini, wewe unafanya mchezo? Location yenyewe inasomaje? Location yenyewe babu kubwa. Sasa piga mahesabu, mtu anatoa bilioni 3 kwa sababu ya eneo. Sasa mimi kajumba kangu kadogo anashindwa kunisaidia. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi, unapokaa na Diamond fanya vitu. Sio unakaa na Diamond ufanye vitu, unamzalilisha. Sababu Nasibu anakupa hela, Nasibu anakupa njia, na Nasibu anakupa, ukimwambia hata umwambie bana nimepungukiwa simenti, anakuambia kachukue mifuko 500, utajijua mwenyewe unaipeleka wapi. Ama tofali amepungua, nyumba yako ni kiasi gani? Hamba na mimi nyumba yangu nataka kujenga nyumba vyumba vitatu, sebule, dining. Anakuambia okay, hizo ni tofali 3500. Basi nakupa tofali 8,000, utajijua mwenyewe na fence uweke na kila kitu. Sasa huyo ni mtu kwa wasio wajenzi hawajui. Tofali 8,000 kwa Mwanza ni shilingi milioni 9. Hiyo usafiri kila kitu, yani hiyo tena na change inabaki. Sasa anashindwa kukupa.
Nakupa.
Kama mimi show ya Mwanza tukanipa milioni 10, show ya Mwanza pale pale 10 ikaenda kujenga msingi. Ndio msingi wa ile nyumba. Sasa pale pale nilimpa mama yangu milioni 9, nikabakia na milioni 1. Mama ipeleke kwenye msingi. Msingi wa maana. Nikaenda kuvuta mzigo wa Wasafi Bet. Nikainua nyumba yangu, nikaomba tena kwa Diamond Platnumz, Simba Dangote, tajiri mtoto bilionea. Nikamwambia bana, na shida.
Kunahitajika finishing na niambie shilingi ngapi? Tuko show Morogoro ile. Nikamwambia bana, hapa nikipata kiasi fulani hapa. Njoo ndani. Akafungua begi. Unajua yule anatembea na fedha bana. Watu wengine wewe waache. Chua. Hii inakutosha? Nikamwambia bado.
Kiogaoga.
Yaani nyingi nimepewa lakini naambia bado. Chukua. Hebu chukua unazoona wewe zinakufaa. Nikamwambia subiri, nikachukua kwanza begi ndani. Nikaenda ndani nikachukua begi langu nikahamia kwake. Nikavuta na Zuchu alikuwepo. Nikavuta, nikaweka mzigo wangu nikamwambia hapa tosha. Kwa kweli hapo ndo nikasema Diamond ni mtu wa watu. Nilivyofunga begi langu, nilivyomaliza show tu, tumetua Dami Mwanza
Mapema.
mapema. Mapema. Sababu tafanyaje? Mtu kakupa hela, wewe unataka kufanya nini? Una fedha za Wasafi Bet zimeshainua nyumba finishing, Nasibu kakupa hela, unataka nini kingine? Kule mimi nikokuwa nyumba hakuna. Mimi nimeenda kule nyumba mamangu nishatoa siku nyingi. Ndio nimeenda kule kwa mwanajeshi. Kule kwa mwanajeshi sijawahi kununua msingi, kujenga msingi, sijawahi kununua kiwanja, sijawahi kununua tofali, sijawahi kununua kitu chochote. Wakati najipanga kuja kununua japo hata gari, sema gari yangu sasa niipoteza, ndio wimbo Attitude ule. Nikapigwa changala macho tena. Sasa ndugu zangu, ukiwa mdogo kaka zako tusamini, usituzurumu kaka zako, ni mbaya. Leo Q Chief yuko wapi? Ukisema H Baba ana makosa, Q Chief yuko wapi?
Chali.
Sio chali. Yeye ndo kasababisha, sababu Q Chief ni mwanamuziki ambaye hajawahi kuwa chali. Ni mwanamuziki ambaye anaimba vizuri, anafanya vizuri na bado mpaka leo yuko vizuri. Yeye ndo akuweka misingi bora kwa kaka yetu Q Chief. Usimpigishe mtu makazi makazi, fedha umpi. Q Chief kachoka. Hapo hapo kuna mavideo yake imefanya, hela zinaingia kwako. Q Chief akachoka. Ndugu wangu nipe fedha, fedha itoke. Nipe fedha, fedha itoke. Q Chief akaondoka. Haya, mbona amuulizi kuhusu meneja Mjerumani haonekani? Kwani K pale amewekwa kwa sababu gani? Meneja Mjerumani yuko wapi?
Labda ndio tuambie kwa sababu yule ni mwanafamilia.
Hayupo. Hayupo.
Kaenda nyumbani.
Hayupo siku nyingi.
Katimliwa.
Yani siku nyingi alijisepea zake, hata akirudi pale anarudi kishikaji tu, ili aibu watu wasijue kama ishaga sepa kasepa. Ndio sababu ndugu, hela zitoke wapi?
Vibunda hamna.
Ndio sababu ya huyu akakwambia mke wangu ndiye anakuwa meneja. Sasa yule meneja ameondoka kivipi? Kama unalipa watu vizuri hawezi kuondoka. Kwa hiyo jitahidi kulipa watu vizuri, jitahidi kukaa na watu vizuri, jitahidi kuishi na watu vizuri, mdogo wangu. Maisha ni watu. Ndio maana Diamond ana kundi la watu wengi wanamwombea dua, anazidi kufanikiwa. Maisha marefu ni dua za watu. Maisha mazuri ni dua za watu. Usidharau mtu. Leo unagombana Mwijaku, utamuona mpumbavu mjinga hana akili, lakini Mwijaku kasimama na wewe hapa katikati mpaka Mwijaku akaanza kumtukana na mimi pia. Lakini niliwaambia unganeni wote, tawasambaratisha wote. Niliwaambia kama unakumbuka interview zangu, nilisema wewe umetumwa kuja kunitukana mimi, lakini nakwambia wewe na huyo aliyekutuma mtasambaratika wenyewe. Si hawa hapa waanza kuvuana nguo sasa hivi. Mwingine mara akimbilie sio ustawi wa jamii. Sasa wewe ustawi wa jamii wanaenda hapo, watu kulalamika kuhusu familia zao. Unaenda kufanya nini?
Chibaba, labda kwa kumaliza kabisa, kama una ushauri wa kuwashauri vijana ambao wanatamani kuingia kwenye game sasa hivi, kama una chochote cha kushare na mafans wako, unaweza kuongea nao kupitia AVmediaTz.
AVmediaTz ndio habari ya mjini, kiboko yao, kiboko kabisa. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja tu kizuri. Wasafi Bet kuna fedha nyingi sana na Diamond ana fedha nyingi sana. Alichoamua kukifanya ni kugawana fedha na wananchi na ndugu zake, na ndio mwekezaji pekee ambaye ni Mtanzania mwenzio. Peleka fedha kwa Mtanzania mwenzio, usipeleke fedha kokote ambako unajua unampa fedha mzungu, unampa fedha mtu ambaye sio mwenzio. Mpe fedha ndugu yako, sababu yeye anakupa na wewe mpe, mnapeana. Ndio maana Wasafi Bet mkwanja kila bet, yani kwamba unapo bet unapata fedha yako. Mimi mwenyewe juzi sasa nimekula hela mechi ya Simba, nimekula hela na nimekula hela mapema. Kwa hiyo nimemla hela nyingi ndugu yangu, nimemla hela nyingi kwa kweli.
Shilingi ngapi?
Ndio maana mimi nawashauri hata wenzangu, ndugu zangu, kuleni hela za Nasibu ni nyingi, hamwezi kuzimaliza, ni nyingi. Unaposikia neno mtu bilionea, tuleni fedha zake mpaka ziishe. Sasa sijui tutazimaliza, hebu tuungane kwa pamoja tule fedha kupitia Wasafi Bet. Kwa mimi sasa hivi nachoweza tu kuambia kitu kimoja, wasubiri surprise kubwa na mambo mazuri yataki haraka kati ya H Baba na Diamond Platnumz kupitia goma jipya.
Noma.
Yani watulie, watulie. Alafu pia nashukuru sana kwa ndugu zangu walinipa Ubarozi wa duka la viatu pale Kariakoo, kiukweli respect kwenu. Pia ni barozi wa Mara Auto Garage pale jijini Mwanza, furahisha pale kwa hapa hivi. Ukifika pale yani gari yako safi kabisa, mambo yote, rangi, kila kitu. Kwa hicho ni kikubwa najivunia mimi kupitia ubarozi wangu. Kwa hiyo mimi siibi, skabi, sizulumu cha mtu, sidaiwi, sidai. Ila kama nakudai nipe fedha yangu, na kama unanidai nipigie simu tumalizane. Lakini jambo la kuwa mnanidhulumu dhulumu muache jamani, sio vizuri. Na mimi ni binadamu jamani, msinifanyie hivyo. Mimi sasa hivi nipo WCB chama la wana kama brother. Unaelewa brother wa kulazimisha
Hivi kirefu cha WCB ni nini?
WCB? Sasa hicho mimi sikupewa dhamana ya kuzungumzia kuhusu undani wa WCB kwa sababu mimi ndio nalazimisha kuingia WCB. Yaani mimi na force, mimi ni kaka wa kulazimisha. Mimi ni kaka wa Diamond Platnumz wa kulazimisha. WCB. Wewe uone W kwamba ni Wasafi. Tuendelee na nini?
Si.
Usiulize mambo yote, kamuulize Chibu Dangote. Yaani ndio maana pale watu wote ni smart. Ogopa unaenda ofisi ya watangazaji unakuta watu wote smart. Mpaka mlinzi kavaa vizuri. Heshimu hicho kitu. Sasa mimi hapa sasa hivi naandaa kipindi changu kinaitwa Msumari wa Koo kupitia Wasafi Bet Mkwanja kila bet. Yaani nakuwa na kupiga msumari wa koo tu. Nini kinaendelea kuhusiana na msumari wa koo na kupiga koromeo. Na kupiga msumari wa koo. Kwa kuna kipindi kinakuja kinaitwa Msumari wa Koo.
Soon.
Soon kinakuja. Hiyo ni ukweli. Unajua msumari wa koo ukipigwa bara lake unalijua. Uongei tena. Sasa nawapiga mtu msumari wa koo.
Bwana H Baba, shukrani kwa time yako my brother.
Tuko pamoja na nashukuru sana na nawashukuru sana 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 sana, sababu bila nyinyi hakuna H Baba, bila nyinyi hakuna H Baba, bila nyinyi hakuna H Baba, hayupo H Baba bila nyinyi. Kwa hiyo mimi nawashukuru na mkawasaidie wale wasanii waliokimbilia BASATA jamani, mkawasaidie ndugu zangu, wana hali mbaya, mkawasaidie. Unajua mtu ukifukuzwa, umenyang'anywa gari, umenyang'anywa kila kitu, na mtu alikupangia chumba tu, chumba kimoja na choo, chumba self jamani, alafu unasema mimi namiliki wasanii, ni dhambi. Angalia Zuchu anapoishi, angalia Mbosso anapokaa, angalia Ravarava anapokaa. Hamjifunzi jamani. Jamani, mnataka maana lebo mnajua, maana lebo mnaelewa. Mimi ndugu zangu ndio maana nawaambia hivi jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. WCB chama la wana, wasanii wanaishi vizuri, magari mazuri, majumba mazuri. Sasa hao wasanii wa chumba na choo na wamenyang'anywa magari, sijui wataenda kupanga wapi maskini. Muone huruma wadogo zangu jamani, poleni wadogo zangu, poleni. Ile mwanajeshi ana dhambi. Ana dhambi sana. Yaani kawachukua kwa Kings Music chama kubwa kaja kuwashusha afu kawafukuza. Haitakiwi bana.
Haitakiwi hiyo.
Haitakiwi.